Kingine nitaka ni wamotivate vijana wenzangu, nitaka kuwatia moyo, hakuna jambo ambalo linashindikana. Kikubwa ishi kwenye ndoto zako, tembea kwenye maono yako. Tatu, kuwa ni mtu wa maombi sana, omba sana, toa sadaka sana. Mungu anaangalia kile kitu ambacho mtu kiko ndani yako and then unatamani kukifanya, kwa ukiishi mara kwa mara, kwa unakiishi, kwa unakitamka, kwa unakikumbuka, hata katika maombi yako kikumbuke. Mungu anakuja kukutendea kwa majira ambayo wewe hukutegemea, kwa majira ambayo wewe ulishasahau. Unaona, kwa hiyo tusipende kuaminishwa kwamba maisha ni magumu. Sio hivyo, kuna ambao walikuwa before yetu sisi and they are living and now tunaona na maisha mazuri, sijui unanielewa. Kwa hiyo hii ni pili tu kuwatia moyo vijana wenzangu, hakuna chenye kinashindikana chini ya jua. Kikubwa tu ni kujitoa, kupambana, kufanya kazi kwa kujituma. Mwisho wa siku utafika kwenye lengo lako. Yaani haya magari unayoona, haya magorofa unayoona hayakujijenga, ni watu ambao waliamua kubadilisha mitazamo kutoka hasi kuja kwenye chanya. Sasa wewe baki kuendelea kusema siwezi, na katika maisha ogopa maneno ya kukata tamaa. Yaani Mungu anasema, maandiko anasema kwamba anenayo mwanadamu ndio ujazao moyo wake. Na maandiko hayo pia yanatukumbusha kwamba nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Sasa kama wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako, unajinenea nini? Kila unapoamka asubuhi unajinenea nini? Siku ijaisha unaenda kulala unajinenea nini? Kuna watu nowadays anytime wanasema maisha magumu, utasikia mimi wa hivi nifanye mimi siwezi kuwa bosi, mimi siwezi kufanya nini. Guys, nawakumbusha tena kwamba mdomo unaumba, maneno yanaumba. Kama Mungu wakati anaiumba dunia alitumia maneno. Kwa hiyo hata wewe pia ndani yako una uhuru wa kuweza kuumba jambo. Kwa hiyo tuache maneno ya kukata tamaa, tusiwe tukata tamaa, tusijitamkia maneno magumu. Wewe hata kama una kitu tamka, yes I can do 1 2 3. Yes, mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu huyu, mimi naweza kafanya hiki, I can do 1 2 3. Unanielewa? Jitamkie maneno ya baraka, jitamkie maneno mazuri. Ile ni sehemu yako ya wewe kila siku kujivunia baraka na kumkumbusha Mungu. Kumbuka shetani akifika mbele za Mungu huwa anapeleka mashtaka. Haiwezekani leo mfano mimi Irene nijitamkie okay, mimi naweza nikawa tajiri au mimi maskini mimi. Leo unaenda magotini kwa Mungu unaomba utajiri au unaomba fedha, unaomba kibali. Shetani anamuuliza Mungu, huyu Irene alisema yeye ni maskini, alisema yeye hawezi kumiliki gari, alisema yeye hawezi kujenga, alisema yeye maisha yake ndo haya haya. Alishasema, why Mungu leo umpe? So unaona guys, shetani akipeleka hayo mashtaka na akilalamika, Mungu anamsikiliza, mwisho wa siku utakosa. So kuwa ni mtu ambaye unajinenea makubwa muda wote. Even if you don't have anything, mwambie Mungu, I know kesho utanipa, I know yes utanipa and other days utanipa tu. Hata kama umelala na njaa, mwambie Mungu utanipa. I know mimi ni mtu fulani. I know Mungu mimi si wa hivi. I know mimi ni hivi na hivi. Ukiwa ni mtu wa kujitamkia hivi vitu, amini ninachokwambia, Mungu atakukutanisha na watu wakubwa, atakukutanisha na watu tofauti tofauti, kwa sababu haya maisha guys ni connection. Usidanganyane. Yani you can't survive on this world kama huna connection, you don't have network. Jitahidi kuwa na network na angalia aina ya network ambayo unakuwa nayo. Ukiwa na network ya watu ambao wako chini, wana mawazo hafifu, hawawezi kufikiri zaidi, they are thinking life only is here. Ukiwa na mtu design hiyo, amini nakwambia hiyo timu itakufanya usifaulu, hiyo timu hauta grown up. Tafuta timu ambayo ukisema you want to do something inakutia moyo, hata kama umekosa inakwambia no, you can do and other time you can do. Hao ndo watu sahihi wa kuambatana nao, ambao wanakuwa ni watu kukutia moyo. So unakuwa na watu wanakwambia wewe huwezi ukafanya hichi kitu bwana, haiwezekani, alifanya fulani, tulimuona fulani, sijui fulani alishafanya. Guys, ona ni wewe na ndo una hicho kitu. Labda niwaambie kitu kingine ni kwamba hapa duniani Mungu alivyotuumba, na ndio maana unavyoona mikono ina vidole vitano, havijai kufanana vidole, havijawahi kufanana hata siku moja. Hata ukifuatilia mikato yake ya katikati hii haijawahi kufanana. Kwa nini? Hii inaonyesha saini ya kwamba mwanadamu yeyote ambaye yuko chini ya jua ana kitu chake cha tofauti. Mimi nikwambie kwamba hata wewe unanitazama una kitu chako cha tofauti ambacho tu hujajua majira na nyakati sahihi au kukitumia hicho kitu. Siku ukigundua pattern na key ambayo Mungu alikupa wewe, uitumie hiyo key ufanikiwe. Kwa hiyo tujifunze kutafuta unique wako, jifunze kujitafutia nafasi yako, tafuta connection, tafuta watu ambao they can move you from one place to another place. They can wanaweza kukupa mawazo, wakakupa challenges.
All in all, zote hizo ni baraka ambazo tunazitegemea. Kwa hiyo kijana mwenzangu, mimi napenda kukutia moyo, tusikate tamaa. Ni kweli maisha ni magumu kama hufanyi chochote, maisha ni magumu, tusitiane moyo kwenye juu ya hilo, lakini we should make job. Tutakiwa tufanye kazi, tutakiwa tupambane, tutakiwa tujitume. Hivyo hakunaga mafanikio marahisi. Aliyokuambia kuna mafanikio, hata kwa Mungu kwenyewe hakunaga vitu vya rahisi. Watu wanafanikiwa, watu wanafunga. People are fasting, they are fasting 7 days week, a month, they are fasting 24 hours, they are fasting 12 hours, they are fasting. So